Yanga anaweka rekodi ya kuchukua mara tano mfululizo. Kwako hii unaizungumziaje na umeipokeaje?
Binafsi naweza kusema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza ligi salama. Tuangalie msimu unaokuja. Pia niwapongeze watani wetu kwa kuchukua ubingwa wa NBC kwa mara ya tano mfululizo. Na kingine niweze kusema kwamba sisi wana Simba hata wao wanaamini kwamba sisi tulistahili kuwa mabingwa. Ni vile tu mamlaka haikufanya vile inavyopaswa kufanyika. Simenielewa?
Mlistahili kivipi?
Ukiniambia tulistahili kivipi? Tunakumbuka mechi ya tuliocheza kule Amaan Complex, mamlaka ilitoa nini? Tamko kwamba refa amefungiwa miezi 6 kutokana na kukataa goli halali. Simenielewa? La nani? La Selemani Mwalimu Gomez.
Lakini nyinyi pointi hamkupata.
Sasa sisi pointi ya kupata maana yake kwamba inakupata sira kama ile mechi tungeshinda leo sisi tungekuwa mabingwa. Na tuache na hayo. Kuna makosa mengi sana yamejitokeza nje ya uwanja kuhusiana na marefari wetu. Mimi naamini kwamba marefari wanachokifanya sio ni makosa ya kibinadamu. Wanachokifanya wao wanakusudia na kuna faida wanaipata sana.
Yaani maelekezo.
Maelekezo hiyo iko wazi kwa sababu kama ni makosa ya kibinadamu yasingekuwa yanajirudia mara kwa mara, simenielewa? Maana yake inakupa ukakasi kwamba kitu ambacho wanakifanya marefari ni kitu cha kwamba wao maelekezo hawakosei, yani kwamba maelekezo ndo hayo tu. Na sisi sasa tunaomba mamlaka kwamba wawachukulie zile mechi zote, wale marefa ambao wamewafungia msimu wawachukulie mechi zote, wawaonyeshe kwamba msimu ulioisha wa 25-26 makosa yalikuwa ni haya, msimu ujao wajirekebishe, kwa sababu msimu ujao tutakuja kivingine.
Wajirekebishe, watolewe kabisa kuchezesha mechi za Simba.
Sasa kama wanashinda kuwatoa maana wajirekebishe. Sisi tunaona kina Media Arajiga, kuna baadhi ya mechi wanazuiwa, hawatangazi kwamba wamefungiwa, lakini wanazuiwa mechi kadhaa, wanakuja kuchezesha mechi za maamuzi nayo wanaharibu tena. Yaani maana yake wajirekebishe, uwezo wa kuwafungia hawana. Tuangalie hata mechi ya leo ndugu zetu.
Kwa hiyo mnyama hapa leo ubingwa hajakosa kwa ajili ya quality ila marefa.
Yaani nikwambie, ukifuata sheria 17 za mpira zinavyosema, ukiangalia taswira ya ligi yetu, ligi kuu ya NBC ya Tanzania, fanya mechi zako zote, fuatilia mechi zako zote, utakuja kupata jibu kwamba Simba alistahili kuwa bingwa kwa 100% kuliko mtani wetu. Hata wao wenyewe mamlaka upande wa pili Yanga African Modern Taarabu, sisi wana Simba tunajua kwenye mioyo yao ukweli wanaojua kwamba Simba alistahili kuwa bingwa sio wao, lakini ni vile tu makando makando ya nje ya uwanja mazingzongo yamekuwa mengi. Lakini sisi tunasema kwamba hatukati tamaa, tunaamini sisi ni bora. Hata wao wenyewe wanajua kwamba sisi ni bora, lakini ni vile tu mazingzongo ni mengi. Yote kwa yote, tarehe 4 tuna finali na CRDB.
Huko wamesema wanatia mkono nako mpoteze.
Hawawezi, simenielewa, hawawezi. Hawawezi, wasijichanganye kabisa.
Kwa nini?
Hawawezi. Ndio nakwambia wao wanachoamini wao, ujinga waliofanya tarehe 3 Isamuhyo na leo wamefanya ujinga huo. Sasa maana yake wanategemea nini? Wanategemea uchawi? Sio, yani uwezo wa quality ya uwanjani hawana, ni ule ujinga wa nje ya uwanja tu.
Ujanja ujanja.
Ujanja wa nje ya uwanja tu. Tarehe 3 alichokifanya tarehe 3 Isamuhyo na leo ndio wamekifanya kile kile. Maana yake wanakaidi mamlaka adhabu si walipigwa milioni 30. Maana yake mamlaka wameona kile walichokifanya ile adhabu ni ndogo. Tunarudia tena. Hawawezi, wao ndio wanasema ndio wenye TFF yao.
Wenye mpira wao.
Wenye ndio TFF yao. She, kama ile adhabu ingekuwa kubwa leo hii tusingeona ujinga tena unajirudia kama ule. Sisi tunakwambia bila Simba kuwa Tanzania, basi hata ligi yetu isingetambulika Afrika na duniani kwa ujumla. Bila Simba kuwa Tanzania.
Hii yote inatokana na yeye kuweka rekodi ya mara tano.
Mara tano gani sasa hizo zishai kutokea miaka iliyopita huko? Simba kashachukua mara tano, hata yeye ashakuchukua mara tano. Haya ni marudio tu. Lakini ulichukuaje? Ulichukua kwa mfumo gani? Unachukua kwa mzingzong. Simenielewa?
Bwana, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki na wanachama wa Simba kuelekea tarehe 4 dhidi ya Azam.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzangu, kwa wanachama na viongozi na wachezaji kwa ujumla. Tuna imani sisi ni bora, lakini watufute machozi kidogo kwenye kombe la CRDB. Kwa uwezo tunao, nguvu tunao, nia pia tunayo. Tunahitaji kombe la CRDB tulichukue, kwa sababu najua tutachukua kwa haki, sio kwa uonyevu. Sisi najua tumekuwa kama sisi tunajua sisi tumekuwa kama Senegali.
Sio makando makando.
Sisi ndo mabingwa dakika 90, lakini kombe kachukua Morocco.